Miongoni mwa maswali na changamoto ambazo tumekuwa tukikutana nazo kwa wadau tunapokuwa tunatoa elimu, swali la kwanza ni kwamba ofisi zetu ziko wapi au tunapatikana wapi? Ofisi zetu zinapatikana Dar es Salaam. Tuko Dar es Salaam Mwananyamala, mkabala na hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Yaani tunatazamana na hospitali ya Mwananyamala upande wa nyuma ya maduka ya CCM yaliyoko ofisi za serikali za mtaa Minazini. Lakini vile vile watu wa mikoani hatukuwaacha. Sio kila anayehitaji huduma hii ni lazima atembelee Dar es Salaam. Hapana. Tunao watoa huduma wetu walioko mikoani. Tunawatoa huduma katika mikoa zaidi ya 15. Yule anayehitaji kupata huduma ya ile tunayoitoa aidha ya bidhaa au kupata kitabu cha muongozo, basi atawafikia hawa watoa huduma na ataweza kuhudumiwa vizuri kabisa. Changamoto nyingine ambayo tunaipata pia ni watu tunapokuwa tunatoa elimu hasa ni yanakuja kwamba kutekeleza hii program ni gharama sana, inahitaji kutekeleza kwa watu wenye hela nyingi. Hapana, sidhani kama ukilinganisha afya yako na gharama unayoitumia sokoni, sioni kwamba kuna uhalisia wa gharama, kwa sababu kila siku tunakula na kila siku tunaenda sokoni. Swala tu ni kuchagua ni kipi unanunua pale unapokuwa sokoni. Kwa hiyo gharama kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo ukichagua kuishi, kuifanya afya yako iwe vizuri, hautaangalia swala la gharama. Lakini ukitaka kuishi kwa sababu tu unatafuta unafuu, basi tujue kabisa kwamba gharama kubwa tutaitumia katika kudhibiti maradhi kwa kutumia dawa. Lakini tunaposema gharama, wewe wakati unajifikiria gharama, wapo wadau ambao wao kwao gharama haikuwa chochote. Tutawasikia baadhi ya wadau ambao wametekeleza programu ya sayansi ya mapishi, wao walikuwa na changamoto gani hasa kama walikutana na gharama kubwa katika utekelezaji wa programu hii ya sayansi ya mapishi. Sisi leo tu nitakupitisha kwa baadhi ya wadau ambao wamepata mafanikio makubwa kupitia programu ya sayansi ya mapishi. Yawezekana na wewe ukajifunza kitu kutoka kwa hawa waliofanikiwa kupitia sayansi ya mapishi. Karibu uwasikilize. Kwa hiyo kwako wewe swala la gharama sio kweli.
Yani sio kweli, kwa sababu kwanza gharama, mimi nilikuwa kwenye dawa niliona gharama kubwa, kwa sababu nilikuwa nanunua dawa zingine za 300,000, 400,000. Sasa jiulize gharama ya 400,000 kwenye dawa na gharama za ulaji wa mboga za majani, kingi kipi? Kilichozidi hapo ni kipi? Utasema gharama ya dawa ni kubwa kuliko gharama ya mboga za majani. Kwa sababu kama ni samaki kwetu kule sikuna mto Ruvuma, utakula samaki. Ukinunua samaki wako shilingi 10,000 wewe unapata samaki wengi. Mimi hali yangu kwa kweli nimshukuru Mwenyezi Mungu na Dr. Boaz Mkumbo ninamshukuru kwa sababu elimu yake anayoitoa imenifanya mimi nifike hapa nilipo. Na mimi nasema nazidi kuwaelekeza wenzangu ambao nawajua wana matatizo kama haya. Sio mbaya. Na kuna suruali ambazo kwa sizivai sasa hivi nimeanza kuzivaa. Nguo ambazo kwa sizivai maana ilikuwa tayari ishaporomoka kabisa. Sasa hivi naanza kurudia hali ile. Lakini kilichonifanya ni swala la sayansi ya mapishi. Kwa kweli hali sasa hivi iko vizuri na watu wanakaa wanasema kwamba kumbe mtu yule tatizo sio ukimwi, tatizo ni ilikuwa nini? Sukari. Na sukari inaumiza. Kama mtu hujui unapotea.
Ndugu yangu, mimi nafikiri afya ndio mtaji wa maisha. Ukijali afya yako hutakaa uwaza habari ya gharama, kwa sababu kununua dawa unaingia dukani 200,000, 300,000. Sasa sisi tukienda sokoni huwezi ukatumia 300,000 sokoni kununua michicha, matembele, kabichi, kisamvu, sijui ni vitu very cheap. Kwa kweli bei rahisi. Unaona, ni dhana tu inayokuwa mtu kwenye kichwa chake.
Nilisema lazima mimi nifuate masharti nione. Sasa kama ni dawa za aina mbalimbali za asili na dawa za madukani nimezitumia, nimetumia insulini, nimetumia metformin, vile vidonge na vidonge vingine vyote vya sukari nimenunua, nimetumia, lakini sikupata nafuu.
Nikaona sasa chakula hiki naona kama kinaniletea faida, kama siwezi kuchoma insulin na sukari inaendelea kuwa normal, mimi naona hii ndiyo dawa ya kufuatilia.
Watu wengi ukiwaambia hii sayansi ya mapishi, wao wanajua kama ni gharama, kwa sababu nawaambia unaishi kwa kula mboga.
Okay.
Na mazingira ya kifamilia yetu unayajua ya Kiswahili, nakutana na mboga, na nunua nusu kilo ya nyama, mnatakiwa mchangie mko watu 6 au 7, familia nzima. Sasa kile kipande naona kama hakamtoshelezi.
Okay.
Lakini nadharia tu au kipande ukiweka mboga za majani kanatosha kabisa mtu kuishi.
Yaani nina nguvu zaidi ya pale nilipokuwa, kwa sababu kama mimi wakati ninakula hivyo vyakula nilikuwa nakimbia, hata mazoezi nafanya mazoezi ya kukimbia kidogo, napunguza mwendo naenda mdogo mdogo, kwa sababu nachoka kama naishiwa pumzi. Lakini tangu nimeanza huku mimi nafanya mazoezi, kwa mfano naenda aerobics napiga lisali 1.5 non stop. Na niko vizuri kabisa.
Una pumzi ya kutosha.
Na mwili wangu uko strong vile vile, hata mtu kiniangalia anaona tu nimepungua, lakini ninang'aa na yani nina afya. Mtu unajua kuna ule mtu kuna tofauti ya kati ya kupungua na kukonda.
Nadhani umewasikiliza vyema wale waliofanikiwa kupitia programu ya sayansi ya mapishi. Ni zamu yako sasa kuchukua hatua, naamini ipo na wewe, siku utashuhudia kama ulivyowasikia baadhi ya wadau ambao wamejitolea kukupa wewe ushuhuda wao jinsi walivyo pata mafanikio kupitia programu ya sayansi ya mapishi. Karibu tuendelee kujielimisha na tuendelee kuchukua hatua ili kudhibiti magonjwa ya lishe. Inawezekana. Asanteni na karibuni sana.